Tunazidi kusogea mbele katika safari yetu. Leo nataka tuangalie kuingia kwa dhambi duniani. Warumi sura ya 5 kuanzia mstari wa 12 inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Awali ya yote tutambue kuwa uwepo wa dhambi duniani upo kwa sababu ya uwepo wa Shetani, kwa kuwa dhambi imekuwa ni miliki yake. Kama asingelipata nafasi ya kuingia duniani akaendelea kukaa kule pande za mwisho za shimo alikosetwa, na dhambi isingekuwepo ulimwenguni, kwa sababu hapana mlango. Lakini baada ya kupata nafasi ya kuingia,
Na dhambi imekuwepo ulimwenguni.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 9 inasema, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu alipomaliza kazi yake ya kuumba, alistarehe siku ya ngapi? Siku ya saba. Na mwanadamu alikuwa ametengenezewa mazingira mazuri sana ya kuishi, nayo ni ile bustani ya Eden. Naye aliishi kwa amani pamoja na msaidizi aliyepewa ambaye ni Eva. Dhambi au mabaya hayakuwepo. Kwa hiyo ilikuwa ni amani tupu, na Mungu alikuwa akiwatembelea mara kwa mara ili kufanya faragha pamoja nao. Hapo ni kabla ya kutenda dhambi au kabla ya dhambi kuingia ulimwenguni. Katika ile bustani ya Edeni kulikuwa na miti ya matunda ya aina mbalimbali na wanyama na mboga na kadhalika. Tena palikuwa na miti miwili ambayo ni kielelezo katika uzima na mauti. Palikuwa na mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na katika ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, Mungu alijua kuna nini ndani yake. Basi naye Shetani alikuwa akifurukuta furukuta shimoni akitafuta ni namna gani ya kuingia duniani kuwavuruga wanadamu au kumdanganya mwanadamu. Maana kusudi hilo alikuwa nalo mbinguni akashindwa kulitimiza, naye anataka atumie nafasi hiyo atimize azma yake au kusudi lake hapa duniani ili kuweka utawala wake. Lakini hapakuwa na njia nyingine yoyote ya yeye kulitimiza hilo, yaani kuingia, isipokuwa kupitia kwa huyo huyo mwanadamu. Ndipo akamwingia nyoka, na nyoka akatiwa werevu, yaani ufahamu au ujuzi, na huyo nyoka akawa mwelevu kuliko wanyama wote. Mwanzo 3 mstari wa 1. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Huo werevu kwa maana nyingine ni ufahamu. Nimesema ufahamu umebeba mambo mawili, kulifahamu jema au baya. Na hilo ndilo jina la ule mti, mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Malaika kabla hajaasi na kuwa shetani aliyajua mema, Baada ya kuasi akayajua mabaya kwa sababu ya ile adhabu aliyopewa. Mahali pengine katika Ezekieli Mungu alisema, nimetokeza moto ndani yako. Ezekieli 28 mstari wa 18. Kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuuzi wako, umepatia unajisi patakatifu pako. Basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, nao umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi machoni pa watu wote wakutazamao. Kwa hiyo mti wa ujuzi wa mema na mabaya unamwakilisha Shetani. Sio mti by nature umebeba mema na mabaya, wala sio tunda la kwenye ule mti by nature, yani kwa asili umebeba mema na mabaya. La hasha, yule aliyekuwepo katika ule mti ndiye aliyebeba hayo. Ninamaanisha hivi, Mungu hakuweka ule mti kwa asili akatia mema na mabaya ndani yake, isipokuwa alitambua yule adui atapitia ule mti ukaitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ndio maana ninasema sio mti kwa asili umebeba hayo, isipokuwa aliyekuwa mahali pale ndiye aliyebeba hayo.
Tunarudi pale pale kwenye swali la Mtume Paulo, anasema hasha, hapo Mungu angewezaje kuhukumu ulimwengu? Asingeweza, kwa sababu yeye ndo aliyefanya hayo yote yawepo pale. Lakini sasa anahukumu ili kuithibitisha haki yake, kwa kuwa mwanadamu hajamsikiliza Mungu, bali amemsikiliza nani? Adui. Sasa hapo kinachotenda kazi ni agizo. Yes, ni agizo kwamba ni nani utakayemsikiliza. Utamsikiliza mimi Mungu ninayekuagiza haya, au utamsikiliza adui? Kama ukimsikiliza adui, yale yote mabaya yatakupata na wewe. Lakini kama ukinisikiliza mimi, mabaya hayatakupata. Ikiwa yatakupata mabaya, kwa sababu tangu asili umeyajua mema, sasa utayajua mema na mabaya. Mtu yeyote anayefanya jambo jema la Mungu analifanya kwa sababu ameagizwa na Mungu afanye. Haitoki tu from nowhere, bali ameagizwa na Mungu akalipokea lile agizo na kuliamini, then akafanya kama alivyoagizwa. Mtu anapomwimbia Mungu anamwimbia kwa sababu amepokea mwito kutoka kwa Mungu ili aimbe. Ule mwito ni agizo. Mtu anapohubiri anahubiri kwa sababu amepokea wito kutoka kwa Mungu ahubiri. Ule wito ni agizo. Kwa hiyo kila anachokifanya mtu ambacho ni cha Mungu anakifanya kwa sababu amepokea agizo ili atende. Kwa hiyo shetani anapomtafuta huyu mtu ili ampate, anatafuta katika lile agizo alilopewa ili amvuruge katika lile, kwa sababu anajua usalama wa huyu mtu ni katika kutii lile agizo au ule wito aliopewa na Mungu aufanye. Kwa hiyo akiuvuruga kule, anakuwa ameharibu kule kutii aliko nako mtu kwa Mungu. Akishaharibu, Kinachotokea hapo ni kutokutii, na hapo ndipo anapata sababu ya kumshitaki mtu. Lakini alichokitaka nini? Ni lile agizo. Sasa sikiliza kilichotokea kwa Danieli. Danieli sura ya 6 kuanzia mstari wa 4. Anasema, basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshitaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshitaki Danieli huyo tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Umeona mashauri ya wakuu wa ile nchi ni kwamba Danieli ilifika wakati kwa sababu ya uaminifu na uchaji wake wa Mungu akainuliwa katika ule ufalme wa Ukaldayo. Lakini wale wakuu wengine, mawaziri, maamiri na watu mbalimbali katika ile nchi waliona wivu, wakaanza kutafuta mbinu ya kumng'oa Danieli pale alipo. Lakini walitafuta katika dhambi na makosa, wakaona hakuna kosa wala dhambi yoyote kwa Danieli. Kwa hiyo waliweka kikao, ilikuwa ni kikao, wakaanza kushauriana tutampata wapi? Yaani ni kana kwamba kila mmoja anatoa wazo, tutampata hapa, na huyu anatoa wazo, tutampata hapa. Mwisho wa yote kukawa hakuna namna yoyote isipokuwa akafikia conclusion kwamba huyu hatuwezi kumpata isipokuwa katika sheria za Mungu wake. Kwa hiyo wakamtafuta Danieli katika sheria za Mungu wake. Katika picha hiyo hiyo, rudi katika ile bustani ya Eden. Inawezekana kabisa Shetani alikuwa hana namna yoyote ya kumpata Adamu na Eva, kwa maana walikuwa ni watakatifu, hawajui dhambi wala kosa lolote. Kwa hiyo alitafuta ni namna gani afanye ili kuwashitaki waingie katika makosa. Na mbinu aliyoitumia baada ya kuwa hajaona namna yoyote, akaona kwamba kuwapata hawa ni katika sheria au agizo walilopewa na Mungu, ndiyo ile walioambiwa msile tunda la mti wa katikati. Ndiyo maana alipowafikia aliwaambia hivi, ati mmeambiwa msile matunda ya kwenye mti? Eva akasema tumekatazwa tunda la mti wa katikati tu. Umeona alichokitafuta ni nini? Agizo. Kujua kwamba kama akilitengua lile agizo linalowapa hawa watu usalama na kuendelea kuishi hivi katika hali ya utakatifu, atakuwa amewapata. Hiyo ndio siri kubwa ya agizo. Uwe makini sana katika hilo. Shikilia kile unachoona umeitwa na Mungu hapa ulimwenguni ukifanye, na utambue kwamba adui anakusaka katika hicho. Kwa hiyo unapoona kikwazo chochote katika kile unachokifanya kilicho cha Mungu, ujue adui anakutafuta hapo kwenye hilo agizo ili akung'oe. Usipokuwa makini, atafanikiwa kukung'oa kama alivyofanikiwa kumng'oa Adamu na Eva. Hiyo ni siri kubwa, ishike hiyo.
Basi na tuendelee.
Na mti wa uzima unamwakilisha Yesu akiwa nje ya mwili, yaani neno, wakati bado hajafanyika mwili. Yohana 1 mstari wa kwanza na wa 4 ule anasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ndani yake ndimo ulimo kuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Lakini unapoendelea kusoma baadaye anasema, naye huyo neno akafanyika mwili, akiwa anamzungumzia Kristo. Kwa hiyo hapo mwanzo alikuwepo neno kabla hajafanyika mwili, akitia uzima, ndiyo ule mti wa uzima. Nilitangulia kusema kwenye kipengele cha ufunuo wa ile nuru kwamba maandiko yamemtemu Yesu katika sura nyingi. Yamemweka Yesu kwamba ni nuru, yamemweka Yesu kwamba ni mti, yamemweka Yesu kwamba ni mto wa maji ya uzima, yamemweka Yesu kwamba ni mkate, yamemweka Yesu katika sura nyingi nyingi. Kwa hiyo hapa ule mti wa uzima unamwakilisha Yesu kabla ya kuvaa mwili, na huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya unamwakilisha Ibilisi au Shetani. Chanzo cha Mungu kuumba mema na mabaya ilikuwa ni kwa ajili ya Shetani, sio mwanadamu. Na mabaya hayo yalitokana na uasi aliyoufanya Shetani mwenyewe, sio mwanadamu. Maana maandiko yanasema hivi, Mwanzo 2:1 mpaka 2 inasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Hapo Mungu alipomaliza kazi yake yote aliyoifanya, hapana mabaya yoyote aliyoumbwa kwa ajili ya mwanadamu, wala hakuna mahali alipofanya baya lolote kwa ajili ya mwanadamu. Tumeshatazama katika chimbuko la dhambi. Tambua neno hili, mabaya yalitokana na ule uasi, na muasi alijua ya kuwa mwanadamu ni mtakatifu, tena amependelewa na Mungu, kwa maana mwanadamu ni ngazi ya pili kutoka kwa Mungu, ndipo anafuata malaika kama alivyokuwa yeye hapo kwanza. Yaani panaanza Mungu, panafuata mwanadamu, ndipo malaika anafuata. Kwa hiyo malaika ni ngazi ya tatu, mwanadamu ni ngazi ya pili. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ni mfano wa Mungu au sura ya Mungu. Mwanzo 1 mstari wa 26 anasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Lakini malaika ni watumwa mbele za Mungu na wanadamu pia. Kwa sababu hiyo malaika hawezi kuwa juu ya mwanadamu. Lakini pia kwa wanadamu Mungu asema watu wangu, na mahali pengine asema watoto wangu. Na lingine ni hili, adui alijua kuwa mwanadamu amepewa sheria ya kutokula matunda ya mti wa katikati, naye akaona aweza kuwadanganya wanadamu ili waasi kwa kuikana ile sheria na kutenda dhambi, kusudi yale mabaya yaliyompata yeye kwa kuasi kwake yampate na mwanadamu pia. Ni kwa njia gani? Ni kwa njia ya udanganyifu, kudanganya au uongo. Eva alikuwa kando ya ule mti. Inawezekana kabisa kuwa Shetani alikuwa hana mahala pengine pa kwenda isipokuwa aliketi pale alipotambua kuwa Anaweza kujitengenezea mlango wa kuingia na kutawala dunia ambayo Mungu aliiumba kwa ajili ya wanadamu ili watawale na kumtukuza Mungu ndani yake. Hivyo alikuwa akingoja Eva asogee japo kidogo ili aweze kumdanganya, na hivi ndivyo alivyomdanganya. Mwanzo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6 ni parefu kidogo. Kuna mistari michache hapa tutakuwa tumeirudia. Anasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Mwanamke akaona mti ya kuwa ni wa kutamanika, ndivyo maandiko anasema, akaona mti ya kuwa ni wa kutamanika sana, akala, akampa na Adamu akala. Na hapo ndipo uasi au dhambi ilipopata nafasi ya kuingia na kutawala ulimwenguni, na huo ukawa ndio mlango wa Shetani. Shetani akachukua mateka vitu vyote alivyoambiwa mwanadamu, nimekupa ili uvitawale. Nini? Uasi. Shetani akaanza kuwadanganya mataifa yote ulimwenguni, tena kwa kasi kubwa, na ghadhabu ya Mungu ikawa kubwa zaidi. Muhimu sana kuyafahamu kwa habari ya kuingia kwa dhambi ni haya. Dhambi ilitoka kwa malaika, bali adhabu ilitoka kwa Mungu kama malipo ya ile dhambi au uasi. Kwa maana nyingine, dhambi ilitoka kwa malaika, lakini mabaya yalitoka kwa Mungu kuwa ujira wa ile dhambi, vinginevyo mabaya yasingekuwepo. Kwa mwanadamu, dhambi ilitoka kwa Shetani ikafanya uasi, bali mabaya yalitoka kwa Mungu yakampata mwanadamu kuwa ujira wa ile dhambi au uasi. Kuna baadhi ya watu hudhani kuwa mwanzo au chimbuko la dhambi ni Adamu na Eva. Si sahihi, kwa maana tumeona katika Warumi 5:12 inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Agizo walipewa Adamu na Eva ikiwa ni agizo la kwanza, kutokula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo hapo asemapo iliingia, ina maana mwanadamu au Adamu na Eva walipokea kutoka sehemu fulani, ila sio wao waanzilishi wa dhambi. Tena tumeona namna dhambi ilikotokea. Kwa sababu hiyo tunathibitisha kuwa dhambi ilikuwepo hata kabla ya Adamu na Eva, na huo ndio uthibitisho nilionao. Dhambi ya Shetani ilikuwa ni kutaka kufanana na Mungu na kuwa juu kuliko Mungu. Isaya 14:14 inasema, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Na dhambi ya mwanadamu walioipokea kwa Shetani ni kutamani kufanana na aliye juu, yaani Mungu, kwa kujua mema na mabaya. Mwanzo 3 mstari wa 5 anazungumzia sasa namna ambavyo Aliwadanganya hata wakapokea ule udanganyifu. Anasema, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Sasa waweza kufunguka na kuelewa kwa uzuri zaidi kuwa dhambi ile ile ya uasi aliyoifanya Shetani hapo alipoitwa malaika huko mbinguni ndio wanaifanya wanadamu duniani, yaani kutaka kuwa kama Mungu. Labda nifafanue vizuri hivi. Alichokitamani malaika huyu hata ikafikia wakati wa kuasi ni kuwa kama Mungu, na alichokuja kuwadanganya wanadamu ni kile kile. Aliwaambia, Mungu ameona mkila mtakuwa kama yeye kwa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo Eva akalipokea lile na kuliona tunda kuwa linatamanika. Kilichofanya apokee ni ule ushawishi alioupokea. Tena kwa kuwa malaika aliyajua mema kabla ya kuasi, baada ya kuasi anayajua mabaya, kwa maana alipewa adhabu akatupwa mpaka shimoni pamoja na mkuu wao. Na mwanadamu naye kwa kuwa kabla ya kuasi aliyajua mema tu, baada ya kuasi aliyajua mabaya, kwa maana alipokea laana kutoka kwa Mungu. Je, tutasema ya kwamba Mungu aliumba mema na mabaya yakae tu katika mti pasipokuwa na chanzo chochote? La hasha! Chanzo ni dhambi au uasi. Tena kwa asili mema na mabaya hayakutoka katika ule mti hapo walipokula tunda, la hasha, bali katika yeye aliyevizia katika ule mti, kwani nguvu ya uasi imo ndani yake, yaani Shetani. Kwa hiyo Mungu hakuweka ule mti kuwa mtego kwa mwanadamu, bali aliuita ule mti kuwa ni wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa kuwa Ibilisi alikaa pale ili apate kuwadanganya wanadamu, hali wakiwa wamekwisha kujua mema wapate kujua na mabaya pia. Sasa kuasi kwa mwanadamu kumefanya hasira kupelekea Mungu kuumba laana, kama ilivyokuwa kuasi kwa Shetani kulivyompelekea Mungu kumpa adhabu. Mambo ya ziada aliyoyapokea mwanadamu kutoka kwa Shetani yalipelekea kuumba mambo ya ziada kuwa ujira wa ile ziada ambayo mwanadamu alipokea, kama ilivyokuwa kwa Shetani. Naam, katika kipengele cha kuingia kwa dhambi niishie hapo. Kipengele kinachofuata katika safari hii tutaona sasa matokeo ya ile dhambi baada ya kuwa imeshaingia ilileta matokeo gani. Tunaenda hatua kwa hatua, ndio maana habari hizi nimeita safari ya kutoka dhambini kuelekea uzimani. Ninakualika katika kipengele kijacho, usikose.